Wazungu wanamsema, wanasema a woman who doesn't ask for anything deserves everything. Mwanamke yule ambaye haombi kila kitu anastahiki kupewa kila kitu. Mwanamke yule ambaye haombi kila kitu anastahiki kupewa kila kitu. Wapo wanawake ambao kimya, humsikii nipe hiki nipe kile, humsikii kupaparika roho yake wala nafsi yake. Huyu anastahiki kila kitu. Kama una uwezo wa dunia na vilivyomo ndani yake mpe. Lakini wanawake wale hawezi kuvumilia njaa ya siku moja, inaweza ikamhamisha nyumba akaaibika na kuathirika kwa sababu hajapata kanga tu au nguo. Kila kitu kinakuwa hewani kwa sababu ya tabu na shida ndogo tu iliyotokezea pale nyumbani. Ni mfano wa vizingiti vinavyofaa kubadilishwa. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupa mifano ya wanawake waliokuwa bora, kusema mwanamke anasema bora ni nani? Kusema allati idha nadharta ilaiha sarratka wa idha ghibta anha hafidhatka fi malika wa fi nafsik. Mtu ambaye ana mwanamke bora amjue kwa dalili mbili: ukimtizama unafurahi, na ukiwa mbali naye anakuhifadhia kitu chako chochote kile, kama ni mali au anakutunzia heshima yako, anakuhifadhia chako na kilichokuwa chako na heshima yako na kila kitu chako anakutunzia. Mwanamke bora. Ikiwa hawezi kukutunza wewe, hawezi kuradid kila siku, oh, I love you, I love you, I love you. Hata akisema neno hili malayin mara, maadamu hakutunzii heshima yako, hakuna mapenzi. Mapenzi ni kumstiri mtu mwenzake. Haya maneno tunadanganyana tu siku zote. Mi bwana nakuzimia, mi pia nakuzimia, mimi nimeoza, mi nimeozeana. Haya mambo ya uongo mtupu. Kupenda kweli na kweli kuoza ni mtu kugugimia uchungu anaopata, lakini kwa ajili ya kumpa mwenzake saada, kwa kumridhisha Allah na kumridhisha mumewe. Na kufanya vile sio kwa kutaka kitu chochote, ni kutaka mapenzi ya Allah yawe juu yake. Kwa watizameni katika majumba, mimi, wewe, yule. Ikiwa nyumbani kwako unaye mwanamke, a woman who doesn't ask for anything, haombi ombi, hatakitaki, deserves everything. Huyu anastahiki kitu chochote katika mambo ya kheri. Na bibi mmoja alimuhusia binti yake akamwambia, mwanangu, la tulihi ala zawjiki bisualin fayaqlaki au yansaki. Binti yangu, usidemand. Maana la tulihi, mumo kwa mumo, mbona hivi, mbona kila siku wewe unataka tu, unataka tu. Usije ukafanya kitu kama hicho. Na hizi ni tabia za watu wengi katika mwambao huu, katika wanawake. Wanawake wa mwambao wengi wao wana demand kila kukicha, bado hiki, bado kile, bado hiki, mpaka wahakikishe wamebakisha roho yako tu, kwa sababu lau wangekuwa wanaimiliki pia wangeichukua, lakini anaimiliki Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu baada ya hapo anatoka ana club anasema, nani kama mimi, nani kama fulani, nani kama. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe wanawake bora, atupe wanawake wanaojua namna ya kuenzi waume zao majumbani. Na Mwenyezi Mungu ampe kila mmoja kati yetu waliokuwa hana mke, Allah ampe mke, na wanawake waliokuwa hawana waume, na wapo wengi.